Ukitazama kwa undani kabisa, kwa nini Mwenyezi Mungu aanze kutanguliza mauti kisha ndo aje aseme hayata, aanze alladhi khalaqa almauta wal hayata?
Walhayat.
Kuna nini? Baadhi ya wanavyoni walipiga mstari katika sehemu hii alladhi khalaqa almauta wal hayata, wakasema neno mauta limedhamini kila aina ya misukosuko, aina ya dhiki, aina ya shida ambazo mwanadamu anaweza kukutana nazo, ikiwa ni maradhi.
Anakutana. Naam.
Alladhi khalaqa almauta imedhamini maradhi uliokuwa nayo mwanadamu, imedhamini ugumu wa maisha, umaskini, imedhamini ugumba na utasa ambao ulikuwa nao wewe hujazaa, imedhamini unyonge, imedhamini maumbile mabaya, kila kile ambacho mwanadamu kwake anahisi ni shida, ni dhiki, neno mauta limedhamini hilo. Lakini pia neno hayata, uhai, umedhamini kila ambacho mwanadamu anaona kwake ni neema, yani kuwa na pesa, kuwa tajiri, kuwa na uwezo, kuwa na watoto, kumiliki, pengine labda kuwa na sura nzuri, kuwa na kila aina ambacho wewe unahisi jambo hili kwangu, kuwa na afya njema. Hizo zote neno hili hayata limedhamini haya yale ambayo ni mazuri. Lakini sasa ukiangalia aghrabu balaghia hina, kwamba malengo ya kibalagha hapa ni nini? Ukiangalia kwamba kuna aghrab hapo tunasema ni ihtimam bi sha'ni al-muqaddam, ni kuna jambo hapa la kupewa umuhimu na uzito jambo lililotangulia, kwa sababu mbele ya haya mambo mawili Allah akasema liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, kwamba Allah ameumba uhai, umauti, umaskini, utajiri, uzuri, ubaya, watoto, ugumba, kila aina ya sifa hizi mbili za mambo haya mazuri na mabaya. Mwisho tunaona Mungu anasema liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, kwamba ili Allah akujaribuni nani atachukua maamuzi sahihi katika mtihani ambao umemkuta, kwa sababu kumbe yote haya ni mtihani, lakini nani ambaye atachukua maamuzi sahihi katika mtihani wa neema au mtihani wa maradhi, mtihani wa dhiki, mtihani wa faraja, atachukua maamuzi yepi? Ndio Allah anaangalia. Sasa ukiangalia ile ihtimam bishani muqaddam, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mtihani wa kuvumilia maradhi ni mgumu zaidi kuliko mtihani wa kuvumilia afya, ingawa yote ni mitihani.
Sahih.
Mtihani wa kuvumilia labda umaskini ni mgumu zaidi kuliko mtihani wa kuvumilia utajiri, ingawa yote ni mitihani. Kwa hiyo ndio maana ukaona hapa kuna aghrabul balaghia kwamba imetangulizwa neno mauti. Allah kaanza na alladhi khalaqa almauta wal hayata, ingetakiwa aanze alladhi khalaqa alhayata wal mauta, lakini tayari ni kwamba hapo inaonekana kwamba neno mauti, neno dhiki, mitihani, shida, kuvumilia shida ni kugumu zaidi kuliko kuvumilia raha.
Tayib. Walmaut. Tayib.
Ndio maana Allah akaanza na jambo hili. Kwa hiyo mimi nasema kwamba hii ni fursa ya kipekee ambayo tunaipata kupitia Sheikh Diwani, kwa sababu tayari tunakwenda kuiangalia siku maalum hiyo ambayo iko mbele yetu kwa ajili ya kupokea msaada huu. Na huu msaada ambao tunaupokea ni watu kujifunza na fahamu kwamba kumbe katika majumba yetu kuna mitihani ambayo tunayo. Inawezekana mtu akatibiwa, mashallah, mtu anafanikiwa, na hasa kuna baadhi ya mikoa kuna aina ya chawi ambazo zinatumika. Mfano katika mkoa kama wa Arusha, mimi nimewahi kuishi pale kwa muda fulani. Yaani wachawi wanafanya vitendo vya ajabu sana, kwamba wao wanapomfanyia mwanadamu madhila, ima kuharibu maisha yake kwa maana ya kumtia nuksi, ima kuharibu tu afya yake kwa maana ya kumtia maradhi, wanachokifanya wao wanakwenda kutia kambi katika nyumba yake. Yaani ule uchawi wenyewe ambao unamtesa mwanadamu unakuwa tayari umewekwa wapi? Nyumbani. Kwa hiyo wale ambao utakwenda kutibiwa, utakwenda ujitibu, ufanye hichi na hichi, lakini ukirudi nyumbani tu unafika unalivaa lile jambo.
Unakutana nayo hii hali.
Na ndio maana fika sehemu watu wanakuwa hawafanikiwi. Kuna watu ambao tokea wameanza kujitibia maradhi yao. Mimi sisemi kwamba watu wote ambao wanakutibu hawawezi, si kweli. Wako watu ambao wanajua kabisa na wako watu ambao wanakupa dawa za kweli kabisa. Shida inakuja kwamba dawa zile unazitumia kutibu maradhi yako katika mwili wako, lakini kumbe jambo liko nyumbani. Kwa hivyo huu ni mtihani. Ndio maana ikawa fursa hii ya fuhuli ambayo Sheikh Diwani anaiandaa ili kuja kukompea kwamba tayari upate shifaa katika mwili, lakini pia nyumbani kwako kile ambacho huenda ikawa ni sababu ya kuharibu maisha yako, afya, kuharibu mzunguko mzima wa riziki zako, Allah aweze kuondosha, kwa sababu kuna mashaitani, kuna chawi. Kwa jumla ya vitu vyote hivi mwanadamu vinatukabili na hasa vinatia kambi katika majumba yetu. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwa huruma yake atusaidie kwamba kupitia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na kupitia dua ambazo zitaendeshwa na Sheikh Diwani, kupitia pia dawa ambayo Sheikh anaweza akaitoa kama sehemu ya zawadi tu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu ajalie iende ikafanya yale ambayo tunayokusudia inshallah.